Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu, na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Jamani, Mungu na awabariki sana kwa kuendelea kusubscribe, kuendelea kucomment na kunitia moyo na kupokea message. Napokea message nyingi sana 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 sana. Mungu awabariki sana. Na leo hii nitakuwa na kitu naenda kuzungumzia jambo moja ambalo linahusu maumivu. Jamani, nina message hapa zaidi ya 100 kwenye simu yangu hii, message zaidi ya 100 kwenye simu yangu hapa. Na hizo message kila mtu anayenitumia anaongelea kwa habari ya maumivu. Kila mtu anakuambia, "Pastor, mimi naumia, Pastor nasikia vibaya, Pastor." Kwa nikagundua jamani, unaweza hisi wewe naumia, lakini kuna watu wanaumia zaidi yako. Sasa basi, kitu ambacho nataka nikwambie rafiki yangu, najua kwamba kila mmoja wetu hupitia nyakati ngumu na za huzuni kwenye maisha yake, lakini usijisikie vibaya au usifikirie kwamba we ni mtu mbaya au ni mtu mwenye dhambi sana. Hapana. Kibibilia tukiangalia maandiko matakatifu katika Yohana 11 mstari wa 35, tunaangalia Yesu alipolia, aliposikia maumivu ya kifo cha rafiki yake Lazaro. Kwa hiyo maumivu yako ya aina nyingi, hata mtu akikufinya hapa ukilia, si ni maumivu? Kwa hiyo kila mtu ana namna ambavyo anaweza kuumizwa. Kwa hiyo anavyoumizwa yule, anavyoumia yule, si kama unavyoumia. Kwa hiyo kama unavyoumia wewe, si kama mwingine anavyoumia. Kwa hiyo mtu anapokuambia mimi naumia, jaribu kumuelewa kwamba anaumia. Ni kwa sababu tunatofautiana watu, tunatofautiana namna ya kuhandle mambo, kuyapokea mambo, kupata ujasiri katika kubalance mambo. Kwa hiyo mtu, hiyo ndio changamoto ambaye tunapitia kwenye maisha yetu, kwamba kila mtu ana namna yake ya kuumia. Mwingine akisukuma tu kidogo anaumia, lakini mwingine unaweza hata ukampiga na asiumie. Yaani sio kwamba aumie, anaweza akastahimili kwa ukubwa zaidi, asikuonyeshe kwamba ameumia au ndani yake asihisi maumivu, akalipokea lile jambo. Lakini kuna mwingine anaweza akafanywa kitu kidogo sana akaumia maisha yake yote. Kwa hiyo lazima tukubali, lazima tuelewe kwamba kila mtu anaumia kwenye maisha haya na kila mtu ana namna yake anavyoumia. Tumetofautiana uelewa, tumetofautiana ukubwa wa ustahimilivu, tumetofautiana vitu vingi. Ndio maana kila mtu ana jina lake, kwa sababu Mungu amemuumba kwa jinsi yake, namna ya kuvumilia, namna ya kufanya hivi, namna, tuko tofauti. Kwa hiyo ni lazima uelewe. Sasa wakati unapitia hiyo changamoto ya maumivu, mkimbilie Mungu. Wakati unapitia magumu, utagundua kwamba upendo wetu ni upendo wetu sisi, upendo wake utakutia nguvu na ujasiri wa kuendelea mbele katika maisha yako. Upendo wa Yesu Kristo utakupa faraja na amani na matumaini mapya kwenye maisha yako. Usijaribu kutafuta faraja kwingine, usijaribu, kwa sababu nawaambia kila siku kwamba huwezi kupata furaha kwa mtu anayetafuta furaha. Sisi wanadamu obvious, wakati wote huwa tunatafuta furaha. Wakati wote tunapambana kwa kila tunachokifanya, tunapambana kwa sababu tunatafuta furaha. Ukimuuliza mtu leo hapa, nafikiri nishasema, ukimuuliza mtu leo hapa anapambana ili apate nini, anakuambia anapata furaha. Kwa nini unafanya sana biashara unahangaika? Ili anatafuta nini? Anatafuta furaha. Naamini akipata chochote kinaweza kumpa furaha na amani kwenye maisha yake. Kwa hiyo huwezi kupata furaha kwa 100% kwa mtu ambaye naye anatafuta furaha. Furaha ya kweli inapatikana kwa Yesu Kristo peke yake. Amani ya kweli inapatikana kwa Yesu Kristo peke yake. Mwanadamu hana uwezo wa kukupa furaha jamani. Huwa nawaambia kabisa. Unaweza ukalia hapa machozi yakakutoka, mwenzako akarelax, akakuona kama mjinga. Yaani hawezi feel vile unajisikia. Kwa hiyo lazima uelewe. Wewe ulioniandikia message kwamba mimi nasikia maumivu lakini mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani hajali kabisa. No, hawezi kujali kwa sababu unachokihisi wewe sio anachokihisi yeye. Sio. Kwa hiyo ni lazima uelewe. Usitake kila mtu akuelewe namna unavyojisikia. Umemwonyesha mtu maumivu yako hajakuelewa, nenda mbele za Mungu. Yule ndio mtu atupaye furaha ya kudumu. Yesu Kristo ndio atupaye amani ya kudumu. Ukitaka kuwa na amani ni lazima umtafute Yesu Kristo. Ni lazima uappreciate uwepo wa Yesu Kristo kwenye maisha yako ili Mungu aweze kutupa furaha. Neno la Mungu linasema, nilishasema siku moja hapa kwamba Yesu Kristo anasema hivi, amani niwapayo mimi si kama ulimwengu uwapavyo. Amani atupaye Yesu Kristo si kama ulimwengu utupavyo.
Hakuna yeyote anayeweza kutupa amani na furaha ya kudumu isipokuwa ni Yesu Kristo peke yake. Niliwaambia watu, unaweza ukawa na furaha leo, lakini kesho mtu akaja akakukwaza, ukaumia, ukasikia maumivu tena. Kwa hiyo ni lazima tuishi tukijua kwamba sisi ni mfano wa dhahabu. Sasa kama wewe ni mfano wa dhahabu, usije ukaogopa moto. Wakati unapopitia kwenye moto ndiko unapokuwa bora zaidi, ndio unaweza kung'aa kwenye maisha yako. Usiogope moto kama unataka kuwa dhahabu, kwa sababu ndani ya maumivu yako mafundisho makubwa. Ndani ya maumivu iko siri kubwa sana kwenye maisha ya kufanikiwa. Watu hawajuagi tu. Wakati unapopitia hayo maumivu yako, wakati unapopitia hizo changamoto ambazo zinakuumiza, wakati mwingine kaa chini, tafakari, kwa nini ninapitia maumivu haya? Je, ndani ya maumivu haya natakiwa kujifunza kitu gani? Nasemaga kila siku, hakuna kitu kibaya ambacho ndani yake hakina uzuri. Kila unachokiona leo wewe kibaya, ndani yake kuna uzuri. Ndani yako iko neema. Jaribu kutafakari mambo katika uzuri, usitafakari katika ubaya. Wakati jambo baya linapokuja kwenye maisha yako, chukulia kama fursa ya wewe kujifunza kwamba kuna mahali gani nimekosea ili niweze kurekebisha. Kwa nini naumia? Kwa nini jambo hili linaniumiza? Kwa nini? Kwa nini jambo linaniumiza? Kwa hiyo unapokaa chini kutafakari, unasema oh, niliumia kwa sababu nilichukua hili jambo nikalibeba. Kwa hiyo likija tena kesho utalitupa. Niliumia kwa sababu nilisikia sauti za watu zikinisema. Kwa hiyo kesho hata ukisikia sauti ya mtu ikikusema hautojali. Niliumia kwa sababu niliachwa na mtu fulani, lakini kesho hata ukiachwa hautaumia kwa sababu tayari ni kitu ambacho umeshakiishi. Sasa watu wengi tuna tabia ya kuishi jana, kuishi leo, kuishi kesho, kuishi kesho kutwa. Ni kitu ambacho hakiwezekani na kitakutengenezea maumivu. Umeumizwa jana, leo unataka uishi maisha yale yale ya kuumia. Umeshindwa jana, leo unataka uishi maisha yale yale ya kushindwa. Hapana, usiishi hivyo. Wakati umeshindwa jana, lazima ukiamka leo uitafakari leo, jana nilikosea wapi? Jana nilikosea wapi? Kwa hiyo wakati pale ulipokosea jana, ni lazima ukae na utafakari, ujue ni namna ipi inaweza kufanya ili kurekebisha yaliyotokea jana yasitokee leo. Usiruhusu maumivu yakae kwa muda mrefu ndani yako. Yatakunyima ujasiri kwenye maisha yako, yatakunyima ujasiri kwenye kazi yako, yatakunyima ujasiri kwenye maisha yako. Utakosa confidence ya kutafuta. Unaenda kazini unakosa amani, unaweza kuona kuongelesha unakosa amani kwa sababu ya mtu mmoja tu amekuumiza, kwa sababu ya kitu kimoja tu kinakusumbua. My dear, naomba utulie na kuombea katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni dhahabu, ni lazima upitishwe kwenye moto. Haya maumivu ulionayo ndio moto huo. Kama usipoelewa, kama utapita kwenye moto na hautatambua thamani ya huo moto kwenye maisha yako, utakuwa unaumia kila siku, utakuwa unalia kila siku. Kila mtu utakayekuja kwenye maisha yako utamwona ni mbaya. Kila chochote utakachokifanya kwenye maisha yako utakiona hakifai, ni kwa sababu hauijui thamani ya moto unaopitia. Dhahabu huwa inavumilia inapopita kwenye moto ili iweze kung'aa, watu waipende. Na dhahabu haiwezi kung'aa bila kupita kwenye moto, haitaonekana vizuri. Ili dhahabu ing'ae, lazima ipitishwe kwenye moto ili ing'ae. Na wewe ili uwe mtu bora, ni lazima upitie haya unayoyapitia. Ili uwe vile unavyotaka, ni lazima kuna watu watokee kwenye maisha yako, lazima kuna maumivu upitie, lazima kwenye shida upitie, lazima kuna vitu upitie ili kuweza kujifunza kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nitakupa maandiko ambayo yatakusaidia kwenye maisha yako, yatakusaidia wakati unapopitia maumivu. Nitasoma kwenye Biblia Habari Njema. Soma kwenye Biblia ya Habari Njema, utasoma Ayubu ile 6 mstari wa 10. Nasema, hiyo ingekuwa faraja yangu, ningefurahi katika maumivu yasiyo na huruma. Hiyo ingekuwa faraja yangu, ningefurahi katika maumivu yafanyeje? Katika maumivu yasiyo na huruma. Hiyo ingekuwa faraja yangu. Maana inasema kwamba hayo maumivu yangekuwa faraja yako, maana faraja yako ungefurahi katika maumivu yasiyo na huruma. Mimi nakutia moyo na kwambia hayo maumivu ulionayo ni faraja yako. Hiyo hali unayopitia ni faraja yako. Kwa hiyo usiogope maumivu ulionayo, kwa sababu hiyo ni faraja ya mbele yako, matumaini mapya ya maisha yako.
Andiko lingine nasema Zaburi 32 mstari wa 10 nasema watu waovu wanapata mateso mengi, bali wanaomtumaini Mwenyezi Mungu wazungukwa na fadhili zake. Watu waovu wanapata mateso mengi, bali wanaomtumainia Mwenyezi Mungu wazungukwa na fadhili zake. Kwa hiyo wewe wakati unapitia mambo magumu, mtumainie Yesu Kristo, mtumainie Mungu ili uwe salama kwenye maisha yako, ili fadhili za Bwana ziendelee kubaki kwenye maisha yako. Wakati huu unapitia maumivu magumu na mazito kwenye maisha yako, ninaomba mkimbilie Yesu Kristo ili upate fadhili zake, upate furaha na matumaini mapya kwenye maisha yako. Ufunuo 21 mstari wa 4 inasema yeye atakayefuta machozi yao yote, maana kifo hakitakuwepo tena, wala uchungu, wala kilio, wala maumivu, wala ile hali ya kila imepita. Ile hali ya kale imepita. Yeye atakayefuta machozi yao yote, Yesu atakayefuta machozi yenu yote, maana kifo hakitakuwepo tena, wala uchungu hautakuwepo tena, wala kilio, wala maumivu, maana ile hali ya kale imepita, imepita. Yeye Yesu Kristo ambaye akikufuta machozi, maana yake kifo hakitakuwepo tena kwenye maisha yako, wala uchungu, wala kilio, wala maumivu, maana ile hali ya kale itakuwa imeshapita. Sasa kwa nini usimkimbilie Yesu ambaye anayefuta machozi yako yote? Kwa nini unaendelea kulala ndani na kuanza kulia? Kwa nini unaendelea kukaa ndani na kuanza kutafakari maumivu unayopitia? Hebu amka sasa hivi, nenda kazini kafanye kazi. Wakati huu amka, nenda kafanye shughuli zako, ujipatie riziki yako. Huu sio wakati wa wewe kukaa ndani kwa sababu ya maumivu. Huu sio wakati wa kujifungia ndani kwa sababu kuna mtu fulani amekuumiza. Sio wakati huo, sio wakati wa kulia sasa. Ni wakati wa kusimama na kuanza kupiganisha juu ya maisha yako. Ni wakati wa kusimama kwenda kupambania familia yako. Kuna watu wanakutegemea kwenye maisha.